Sema nenda kwa makuhani ukatoe sadaka ili iwe nini?
To the priest and give an offering. So you can do what?
Ushuhuda. Kwa hiyo Mungu anapotutendea lazima twende na sadaka zetu, za inakuwa ushuhuda ya kwamba Bwana ametenda.
For God, when God does something for us, it's a testimony that God has done something. Now don't be selfish.
Unaweza kumfanya Mungu akanyang'anya na vingine vyote vinyoko navyo, kwa sababu Mungu hapendezwi na watu wasioshukuru.
You can make because God is not pleased with people that don't give.
Wale ambao wanashukuru, Mungu watendea kila wakati.
But for those that give him thanks every time.
Kama vile kwetu wanasema asante ilimaliza mapera ya panyari.
Just like when they say at home,
Nyimbo za sifa na shukrani.
praises and worship.
Mwingine unaweza ukashukuru tu Mungu kwa wimbo, unasema leo nitamwimbia tu Bwana ili nimrudishie, alafu unaimba, utajikuta utukufu unashuka mpaka unajisahau,
Sometimes you can thank God through a song. You say, today, I'll just sing for God. Because you sing, you find yourself the glory of God coming until you forget yourself.
alafu unaanza kunena kwa Mungu.
Mene, mene, tekel.
Amen.
Amen.
At this moment,
Ni muda wa kusikia neno la Mungu.
it's time to hear the word of God.
Ni muda ambao shetani hapendi.
It's a moment that the devil doesn't like.
Kwa hiyo tukae tutulie.
So we should see and be calm.
Furahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nilirukaruka waliponiambia twende nyumbani kwa Baba.
Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu usiyebadilika, Mungu usiyekuwa na upendeleo, Mungu ambaye uliumba lakini wewe haukuumbwa, Mungu unayekaa kwenye vilele vya juu, Mungu ambaye ni kimbilio la vizazi vyote, Mungu ambaye ni msaada wa wale ambao wanaomuhitaji. Ni wewe Mungu ambaye tuko mbele zako mnamo muda na wakati kama na huu, nikisema asante kwa matendo makubwa na ya ajabu unayatenda kila leo katika maisha yetu, nikisema asante kwa kuwepo hapa siku ya leo, nikisema pia asante kwa uwepo wako ambao unavumavuma na kutembea katika mkutano na ibada ya siku ya leo. Bwana, ninakushukuru. Umekuwa nasi tangu mwanzo wa ibada hadi kufikia kwa muda na wakati kama na huu wa kuchangia neno lako Mtakatifu wa Israeli. Naomba utawale. Namuweka chombo hiki ambacho umekichagua katikati ya wengi mikononi mwako. Bwana, wewe ndio ukamtumie sawasawa na vile utakavyo.
Yeye awe parapanda tu na wewe uwe sauti ndani mwake. Yeye anyamaze kimya, bali wewe Mungu useme na taifa lako. Maneno yake ipotee, bali neno lako ndio likae kwa wingi na lisikike katika ibada ya siku ya leo. Bwana, neno lako ambalo lisema neno lako ni dawa, acha neno hilo liwe dawa katika vidonda ambavyo vinatuuma miaka, miezi na wiki. Bwana, siku ya leo kupitia neno lako acha tupate kupona, kupitia neno lako acha tupate kufunguliwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, mtumie katika nguvu na katika uwezo na katika mamlaka. Acha tukuone kupitia mtumishi wako na tukusikie kupitia mtumishi wako Jehova. Na sisi tunaposikia neno hili lisingelikuwa la kuingia na kutoka, bali Mungu neno hili lizame ndani mwetu kama vile nanga izamavyo baharini. Yesu, tulicheue kama vile mbuzi inavyocheua majani. Hata Bwana, neno hili lipate kuzaa matunda mazuri katika maisha yetu. Ninachokataa ni kila mipango yote ya yule adui kwa muda na wakati kama na huu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakataa kila hewa yote ya kuleta fujo, pepo yote ya kuleta agitation ndani ya watoto wako, kujisikia kutaka kutoka na kutaka kuingia. Ninanyamazisha hizi hewa kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Hizi hewa za kulilisha watoto bila sababu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ninaomba Roho wako ndiye atulie mwanzo wa neno hadi mwisho, tukuone na tukusikie, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Tukaribishe mtumishi kwa makofi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Kama nampenda Yesu shangilia tena. Amen, amen, amen. Mwimbaji ameimba vizuri sana.
The singer sang very well.
Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
I rejoiced when I was told, let's go to the house of the Lord.
Nyumbani mwa Bwana ni mahali pa furaha.
In the house of the Lord, it's a happy place.
Nyumbani mwa Bwana ni mahali palipo raha.
The house of the Lord is a place that is full of joy.
Nyumbani mwa Bwana ni mahali pa utulivu.
The house of the Lord is a place that is
Usipopata amani nyumbani mwa Bwana, hakuna mahali pengine utapata amani.
If you don't get peace in the house of the Lord, there is no other place you get peace.
Usipopata furaha nyumbani mwa Bwana, hakuna mahali pengine utapata furaha.
If you don't get happiness in the house of the Lord, there is no other place you get happiness.
Kwa hiyo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, hata kama tunaweza kuwa tumejitwika mizigo ya aina gani, lakini tunapoingia nyumbani mwa Bwana lazima tuhakikishe kwamba mizigo yetu Bwana ameitua.
For that, when we come to the house of the Lord, even though we might be carrying different luggages, when we enter the house of the Lord, it's a must that we make sure we leave that God has taken away our luggage.
Amen. Ni mahali pa kufurahia wapendwa,
It's a place to be happy.
na ndio sababu
And that's why
unapoingia nyumbani mwa Bwana, jua kumsifu Mungu, jua kumwabudu Mungu.
when you come in the house of the Lord, know how to praise God. Know how to worship.
Ni hapo stress zote zinatoka, mawazo yote yanakimbia, alafu unaivuta mbingu.
This is where you take off all your stress, all your thoughts, they run away. Now you call upon the heaven.
Enzi ya Bwana inakuja inakaa ndani ya moyo wako,
The Spirit of God comes and sits within you.
alafu furaha ya Mungu inapopenya ndani ya moyo, ni hapo unaona watu wengine wanaanza lia, wengine wanaanza cheka, wengine wanaanza furahi, kwa sababu kiti cha enzi kimeshuka, kimekaa.
Now when the happiness of God comes within your spirit, that's when you see some people crying. Some people start laughing. Some people start being happy because the Spirit of God has come upon them.
Amen, amen. Mungu akasema,
God said,
mnasema mtanijengea nyumba,
you say you build a house for me.
mtanijengea nyumba ya aina gani?
What kind of house are you going to build for me?
Kwa sababu kiti changu kiko mbinguni na miguu yangu iko duniani.
Because my chair is in heaven and my legs
Sasa mtanijengea nyumba ya aina gani?
are on earth. What kind of house are you going to build for me?
Lakini nyumba ambayo ninaweza nikaingia na kukaa
But the house that I can enter into and sit in it is your heart.
ni moyo wako. Amen.
Amen.
Moyo wetu tu ndio unaweza kumfanya Mungu aje akae.
Just our heart are the only places where God can come and sit.
Na Mungu anapokaa, kila kitu kinabadilika, kila kitu kinakuwa salama.
And when God sits, everything changes. Everything becomes peaceful.
Amen, amen.
Amen.
Wiki iliyopita Walitufundisha juu ya dhambi.
Last week, They taught us about sin.
Wiki ya kufuata wakatufundisha juu ya kutii sauti ya Mungu.
The following week, they taught us about obeying the voice of God.
Leo ninakuletea ujumbe
Today I bring you news
ili nipate kukukumbusha
so that I can remind you
namna gani tunaweza kumshukuru Mungu.
how we can thank God.
Mada yetu ya siku ya leo
The heading or our lesson today,
ni nguvu iliyopo katika kushukuru.
the power that is within thanksgiving.
Ipo siri katika kumshukuru Mungu.
There is a secret when it comes to thanksgiving.
Na ukijua kumshukuru Mungu, utaiona hiyo nguvu ambayo iko ndani ya kushukuru.
And when you know how to thank God, you will see that power that is within thanksgiving.
Amen, amen.
Amen.
Ni kitu gani kinamfanya mtu ashukuru?
What makes someone to testify or to give thanks?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake.
We thank God because of his goodness.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya fadhili zake.
We thank God because of his greatness.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake.
We thank God because of his mercy.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mambo mazuri.
We thank God because he has done good things for us.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu anaweza sema sina cha kumshukuru Mungu.
For that, there is no human being that can say, I have nothing to testify about.
Kila mtu ana kile ambacho anaweza kumshukuru weko Mungu.
Every person has something that they can thank God for.
Na kwa sababu hatuyajua hii siri, watu wengi wanakosa mafanikio ndani ya maisha yao.
And because we don't know the secret, many people don't have, they don't prosper in their life.
Iwe maisha ya kiroho, iwe maisha ya kawaida, watu hukosa mafanikio kwa sababu ya kushindwa kumshukuru Mungu.
In their spiritual life, in their physical life, people don't prosper because they don't know how to thank God or they fail to thank God.
Mungu anapendezwa na watu wanaomshukuru.
God loves people that thank him.
Ukiwa mtu ambaye unamshukuru Mungu kila wakati na kwa kila jambo, Mungu atakupenda.
If you're a person that gives thanks every time and for everything, God will love you.
Amen.
Amen.
Tunapomshukuru Mungu inatusaidia kutokuwa na manunguniko.
When we thank God, it helps us not to have sorrows.
Moyo unaomshukuru Mungu
A heart that thanks God is a heart that is at peace.
ni moyo ambao unarizika.
They are satisfied.
Haijalishi maisha gani unaweza kuwa unayapitia,
It doesn't matter any kind of life you're going through.
haijalishi shida gani ambayo unaweza kuwa umeifikia, ukiwa na moyo tu wa kumshukuru Mungu,
It doesn't matter what kind of problem you're going through. When you have a heart that gives thanks to God,
utakuwa mtu ambaye unajaa utulivu.
you will be a person that is full of calmness.
Utakuwa mtu ambaye hauna malalamiko.
You'll be a person who doesn't have any problems.
Utakuwa mtu ambaye hauna kushutumu.
You'll be a person who doesn't blame anyone.
Na ndiyo sababu Mungu mwenyewe akasema kwa kila jambo ni shukuruni.
And that's why God himself said, for everything, thank you.
Amen.
Amen.
Iwe kwenye shida, iwe kwenye raha, tumshukuru Mungu.
If it's in trouble, if it's in happiness, just thank God.
Ninampenda mtu mmoja ambaye ni Ayubu.
I love one person, and his name was Job.
Ukisoma pale kwenye Ayubu kwanza mstari wa 21.
When you read Job chapter 1,
Moja. Ayubu wa kwanza mstari wa 21.
Job chapter 1, verse 11, you will hear him saying,
Utasikia anasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi
I came from my mother's womb naked,
na nitarudi tumboni mwa mama yangu uchi.
and I'll go back to my mother's womb naked.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
God has taken, God has given, and God has taken.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa kila jambo ambalo linaweza kutufikia sisi kama Wakristo katika maisha yetu, liwe jambo nzuri, liwe jambo la kuleta manunguniko, mrudishie Mungu utukufu.
For that, for everything that might happen to us, we as believers in our life, even if it's something good, something that brings us sorrow, sadness, just give God thanks and the glory.
Maana Biblia inasema kazi ya Bwana haina makosa.
Because the Bible says, the work of God, it doesn't have any mistake.
Jambo baya likikufikia, mwambie Bwana ninashukuru.
Anything that happens to you, just tell God, I thank you.
Jambo nzuri likifika, mwambie Bwana ninashukuru.
When a good thing happens, tell him, God, thank you.
Ukiwa na watoto wa barubaru, mwambie Bwana nimeshukuru.
When you have stubborn children, tell him, God, I'm grateful.
Amen.
Amen.
Unajua kuna majibu mengine, suluhisho zingine, ili Bwana azifanye, anasubiri utoe shukrani.
You know, there are some things, the solution, in order for God to do them, he waits for you to give thanks.
Amen, amen.
Amen.
Sasa sisi tunapokuwa kwenye shida, ukiwa na vitoto vyenyewe vieleweke, ukienda mbele za Mungu wewe ni kulia tu na kulaumu.
Now when we have problems, when you have children that you don't understand, when you go in the presence of God, you just cry and blame.
Na huyu Mungu yuko anasubiri tu ushukuru, alafu abadilishe mambo.
And here God is just waiting for you to thank him so he can change the situation.
Kwa hiyo unapokuwa mbele za Mungu, kitu cha kwanza unastahili kujua ni kuelewa mazingira ambayo uko ndani.
For that way in the presence of God, the first thing you should know is understand your surroundings that you're in.
Ukielewa mazingira ambayo uko ndani,
When you understand the surrounding that you're in, you will know what you're supposed to ask for from God.
utajua ni kitu gani utakiomba kwa Bwana. Amen.
Amen.
Mungu ameturuhusu tuombe.
God has given us permission to pray.
Amesema ombeni bila kukoma,
He says pray without stopping.
kesheni mkiomba. Ameturuhusu kuomba.
He has permitted us to pray.
Sasa ikiwa Mungu ameturuhusu kuomba,
Now, if God has permitted us to pray,
na kwa nini sasa asitujibu?
and why wouldn't he answer us?
Kwa nini asitujibu?
Why wouldn't he answer us?
Anasema ombeni, lolote mtapewa.
He says pray. He says ask and everything you shall be given.
Sasa tunaomba, Mungu asitujibu.
Now we pray.
Kwa nini?
God doesn't answer us. Why?
Amesema kwa sababu umeomba vibaya.
He says because you have prayed wrong.
Amen.
Amen.
Usisahau mada yetu, kushukuru Mungu.
Don't forget our lesson to thank God.
Ndiyo mada yetu.
That's our lesson today.
Tunapomshukuru Mungu, miujiza inafanyika,
When we thank God, miracles happen.
ishara zinaonekana.
Miracles happen.
Kuna miujiza mingine aiombe tumuite Mungu,
There are some miracles. It doesn't need us to call God.
aiombe tuombe la ajabu kukemea, lakini naomba tu tushukuru na Mungu anabadilisha.
It doesn't need us to pray and rebuke, but it just needs us to thank God. And God changes.
Amen, amen.
Amen.
Hata Yesu alikuwa anashukuru.
Even Jesus, he was giving thanks.
Alishukuru wakati wa kuzidisha mikate.
He thanked the moment when God multiplied the bread.
Alishukuru wakati ameponya wagonjwa.
He gave thanks when he healed people.
Alishukuru wakati amefufua wafu.
He gave thanks when he resurrected people.
Kumbe maisha ya mwanadamu inaenda pamoja na kushukuru.
For that, the life of a human being, it goes together with thanksgiving.
Hebu nisomee kwanza kitabu cha Luka
Read for me Luke,
ili tuingie kwenye mada yetu vizuri.
so we can go deep into our lesson.
Luka 17, 12, 14.
Luke chapter 17, verse 12.
Tuone nguvu ambayo iko ndani ya kushukuru.
So we can see the power that is within thanksgiving.
17, 12, 14.
Luke chapter 17, verse 12 to 14.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, utuhurumie."
Hey Yesu, Bwana mkubwa.
Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba
Mmoja wao alipoona kwamba
And when one of them
amepona,
amepona,
saw they were healed,
alirudi huku
alirudi huku
they came back
akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
kumtukuza, endelea, kumtukuza Mungu kwa sauti kuu.
praising God with a loud voice.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
Aha. Ndiyo, akamshukuru.
Naye alikuwa Msamaria.
Ipo nguvu katika kushukuru Mungu.
There is power in thanking God.
Tunapomshukuru Mungu inamfanya tena Mungu atutendee zaidi.
When we thank God, it makes God to multiply what he was doing for us.
Twende tu kwa mfano mdogo, sisi wanadamu.
Let's go with an example as human beings.
Ukimbariki mtu
When you bless someone and they don't thank you, and tomorrow you bless them again, they don't thank you.
asishukuru, kesho tena unambariki asishukuru, kesho yake utambariki?
Will you bless them again the next day?
Utambariki?
Will you bless them?
Nafikiria hapana.
I think no.
Ndivyo ilivyo na Baba yetu wa mbinguni.
That's how it is with our God in heaven.
Mungu anapotutendea lazima tumwambie Baba asante.
When God does something for us, it's a must we tell him, God, thank you.
Ukilala unaamka asubuhi, kutoka tu mkitanda chako, mwambie Baba nashukuru kwa sababu nimelala na nimeamka.
When you sleep and you wake up in the morning, tell him, Father, I'm grateful because I slept and I woke up.
Ukienda kazini umerudi, mwambie Baba nashukuru nimeenda kazini na nimerudi.
When you go to work and come back, tell him, Father, thank you. I went to work and I came back.
Amen, amen.
Amen.
Watoto wakienda shuleni wamerudi, Baba nashukuru watoto wameenda shuleni na wamerudi salama.
When children go to school and come back, tell him, thank you. The children went to school, they came back safely.
Kwa kila jambo na kila hatua, jinsi tunavyomshukuru Mungu anaendelea kutenda mema.
For everything and every step, the way we thank God is the same way he continues to do good.
Lakini Bwana anapotutendea na tukiwa wachoyo kwa kumshukuru, Biblia yangu inasema hata kama Bwana alikuwa amekuponya yale magonjwa Yatarudi tena.
But when God does something for us and we don't thank him, my Bible says, even though God had That sickness will come back again.
Hao walikuwa wenye ukoma 10, walikutana na Yesu.
These were people that had leprosy. They met with God.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Our God is a merciful God.
Haijalishi hali yoyote tuko ndani.
It doesn't matter any situation we're in.
Ukoma ni uchafu katika maisha yetu ya kiroho.
Leprosy is dirty.
Ukoma ni dhambi.
In our spiritual life, leprosy is sin.
Yesu amekutana na watu wa ukoma,
Jesus met with people that had leprosy, and they cried unto him, and he forgave them, and he healed them.
wakamlilia Yesu, akawaonea huruma, akawaponya. Alipowaponya wote 10 walipopiga tu hatua wakiendelea mbele, kati yao mmoja akasema,
When he healed them, all 10 of them, as they were continuing their steps, among them one of them said, we have been healed.
sisi tumepona, na ikiwa tumepona, kwa nini nisirudi huko nikatoe shukrani?
And now that we're healed, why shouldn't I go back and say thank you?
Amen, amen.
Amen.
Wale wengine 9 wakaendelea.
The other 9, they just continued with their life.
Ndivyo ilivyo maisha ya wengine wa Kristo, ni waegoisti.
That's how it is with the life of other believers.
Mungu anapowabariki wanashindwa tena kumrudishia Mungu shukrani.
When God blesses them, they fail to come and give him thanks.
Sasa mimi nimekubariki,
Now I have blessed you.
nimekupatia nyumba, nimekupa watoto,
I have blessed you with a house. I blessed you with kids.
ninakuomba tu unishukuru,
I'm just asking you to give me thanks.
unashindwa.
You have failed.
Eske nitakubariki kweli?
Will I bless you?
Nitakubariki wapendwa?
Will I bless you, brethren?
Huyu mmoja akarudi kwa Yesu akaenda kushukuru.
This one person came back to Jesus and went to give thanks.
Ukishuka na Biblia, Biblia inasema wale wa 9 kule kwenye walienda, ukoma ulirudi tena.
When you go down to the Bible says the other 9 where they went, lepers came back to them again.
Unajua kuna vitu vingine Mungu anatutendea,
You know, there are some things that God does for us.
anahitaji tushukuru.
He wants us to thank him.
Na shukrani zetu ni za aina gani?
What kind of thanksgiving?
Anasema shukuruni Mungu kwa sadaka zenu,
He says, thank him through your offering.
mshukuru Mungu kwa nyimbo zenu, mshukuru Mungu kwa zaburi zenu.
Thank God through your songs. Thank God through your psalms.
Amen, amen.
Amen.
Wengine watu ni wachoyo sana.
Some people, they are very selfish.
Tukienda kushukuru kwa maneno ni wa kwanza kabisa,
When we go to give thanks, when it comes to words, they're the first.
lakini kumtolea Mungu wagumu hatari.
But when it comes to offering, they don't want to offer.
Sikia mpendwa, kuna vitu vingine katika ulimwengu wa roho ili vifunguliwe mpaka utoe sadaka ya shukrani, ndipo Mungu anafungua.
Listen, brethren, there are some things in the spiritual world, in order for them to be open, it's a must that you offer a thanksgiving offering. That's when God frees you.
Amen, amen.
Amen.
Hata kama unaweza kuwa mgonjwa mautiuti namna gani, kwa imani unasema nitatoa sadaka, Bwana ameniponya, na huku uko nalia kichome kinaniua, Mungu nakufa.
Even though you might be sick, almost dying, with faith, you say, I'll give an offering. God has healed me. And down here you're crying, God, I'm dying.
Lakini kwa imani unasimama unasema Bwana ameniponya, nitatoa sadaka ya shukrani.
But with faith, you stand and you say, God has healed me. I'll give an offering of thanksgiving.
Na unapotoa sadaka, Bwana ameponya.
And when you give that offering, God heals you.
Wapendwa, tujue jinsi gani ya kumshukuru Mungu.
Brethren, let's know how to thank God.
Ametutendea mambo mengi ya ajabu.
He has done so many things for us.
Watu wengi humshukuru Mungu kwa vitu vile ambavyo wanaona kama vilileta manunguniko ndani ya maisha yao,
Many people thank God in things that they see that has brought sorrows in their lives, things that bothered them.
vitu ambavyo viliwasumbua, lakini kwa vile ambavyo havikuwasumbua wanajionea kama walivipata kwa akili zao, kwa nguvu zao, wanasahau kama ni Mungu ndiye amesababisha wavipate.
But for the things that did not bother them, they think they got them with their own knowledge, through their power. They forget that it's God that enabled them to get it.
Au nilienda kazi, nilitumika, si nguvu zangu, nilipata pesa, nikapata.
I went to work, I worked, it's my power, I got money.
Sasa Mungu angekutia pale kukitanda usitoke, ungeenda tumika.
Now, if God put you on that bed, would you have went to work?
Amen.
Amen.
Tujue namna gani ya kumshukuru Mungu
Let's know how to thank God through our offering.
kwa sadaka zetu, na ni mahali gani ninaweza kushukuru Mungu, tutapaongea.
And where can I thank God? We're going to talk about it.
Hebu nisomee tena Mathayo,
Let's read Matthew.
Mathayo
Matthew chapter 8,
8:1 hadi 4.
verse 1 to 4.
Tunapohubiri ama kuongea habari kama na hizi, Wakristo wengine wanaenda kutusema mitaani, wale nao mafundisho ya kuombaomba pesa.
When we preach or speak about the word like this, many believers go and talk about us in villages.
Hatuombi pesa, ni Biblia,
They're preaching about asking money. We're not asking for money.
ni Biblia. Ukitaka uikale,
It's the Bible. If you want, you can see.
amen.
Amen.
Ni Biblia, ni neno la Mungu.
It's the Bible. It's the Word of God.
Hebu nisomee tusikie neno la Mungu linasema nini pale.
Let's read. Let's hear what the Word of God says.
Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata.
Yesu.
Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akimsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika.
Amen, amen.
Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukiitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Amena.
Amen, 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 amen.
Ni mie nilisema
Is it me speaking?
Hapana.
Yesu mwenyewe
Yes.
It's Jesus himself speaking.
mwana wa Mungu amesema nenda kwa makohani ukatoe sadaka ili iwe nini?
He says, go to the priest and give an offering. So you can do what?
Ushuhuda.
Shuhuda.
So it can be your thanksgiving.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapotutendea lazima twende na sadaka zetu za shukrani.
For God, when God does something for us, it's a must that we go with our offering.
Hiyo inakuwa ushuhuda ya kwamba Bwana ametenda.
It's a testimony that God has done something.
Amen.
Amen.
Sasa usiwe mchoyo.
Now don't be selfish.
Unaweza kumfanya Mungu akanyang'anya na vingine vyote vyenye uko navyo.
You can make God to take away everything that you have.
Kwa sababu Mungu hapendezwi na watu wasioshukuru.
Because God is not pleased with people that don't give him thanks.
Ila kwa wale ambao wanashukuru, Mungu watendea kila wakati.
But for those that give him thanks, God blesses them every time.
Kama vile kwetu wanasema asante ilimaliza mapera ya padiri.
Just like when they say at home,
Amen. Unaenda kwa padiri, nipe embe.
you go to the priest and say, give me, can I get a mango?
Anakuambia chuma, asante padiri. Ukikuja tena kesho, nipe embe.
He says, go.
Asante, mpaka embe zote zikaishi. Ni vile na kwa Mungu.
That's the same way it is when it comes to God.
Ukitaka kupata vya Mungu, uwe mtu wa kujua kumrudishia Mungu utukufu.
When you want to get something from God, be a person that knows how to give him glory.
Amen, amen.
Amen.
Watoto wa Mungu, hebu soma tena Zaburi ya 136 mstari wa kwanza.
Children of God, let's read again. Psalms 136, verse 1.
Natamani leo tushukuru Mungu.
I want us to give thanks today.
Amena.
Sijui utamshukuru Mungu kwa jambo gani,
I don't know what you're going to thank God for, but I want us today to thank God.
lakini nahitaji leo tushukuru Mungu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Mama Anike, Bwana Yesu asifiwe. Leo ushukuru Mungu.
Praise God, Mom. Today, give God thanks.
Amen.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amena.
Amen.
Amen.
Huyo ni Daudi anaongea.
This is David speaking.
Na ukienda kwenye hicho kitabu ukisoma verse za mingi utasikia iko nasema muimbieni Bwana, ingieni malangoni pa Bwana
And when you go in that Bible and read most of the verses, you will hear him saying, sing for God. Go in the gates of God.
Amena.
katika nyimbo za sifa na shukrani.
Through praises and worship and thanksgiving.
Wakati mwingine unaweza ukashukuru tu Mungu kwa wimbo.
Sometimes you can thank God through a song.
Unasema leo nitamwimbia tu Bwana ili nimrudishie utukufu.
You say, today, I'll just sing for God, give him glory.
Alafu unaimba, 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 utajikuta utukufu unashuka mpaka unajisahau.
And you sing, you sing, you sing. You find yourself the glory of God coming until you forget yourself.
Alafu unaanza kunena kwa lugha.
And then you start speaking in tongues.
Mene mene teke.
Mene, mene, tekel.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Mungu hutumia watu kwa njia tofauti wapendwa.
God uses people in different ways.
Tusiwe watu tu wa kutarajia njia moja ndio Mungu atatutendea.
Let's not be people to wait for one way for God to work for us.
Hapana. Mungu ni multi-system.
God works in multi ways.
Kwa nini Mungu ni multi-system?
Why does God use multi ways?
Hataki umzoee, hataki shetani amzoee.
He doesn't want you to get used to him. He doesn't want Satan to get used to you.
Amen.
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 Msifu Mungu wako, mshukuru kwa nyimbo.
Praise your God. Give him thanks in song.
Sema leo nitaingia hekaluni, sina sadaka ya kumtolea Mungu, lakini nitaingia hekaluni, nitamwimbia Bwana, nitamsifu Bwana, nitamtukuza Bwana.
Say, today I'll go in church. I don't have an offering to give God, but I'll go to church. I'll sing for God. I'll praise God.
Alafu unaingia hapa, unacheza, unasifu, unaabudu.
I'll praise God. And then you come here, you dance, you praise, you worship.
Watu wanasema leo mama fulani ni ajabu.
And people say, today this mom, it's something else.
Utukufu unamrudilia nani?
Mungu.
Bwana.
The glory goes back to who? God.
Ndivyo alivyofanya Daudi.
That's what David did.
Alicheza akajisahau kwamba ni mfalme, hata mke wake akamcheka, lakini kwa ajili ya Bwana, Biblia inasema Daudi alicheza Akacheza, akacheza, nguo zote zikaanguka.
He danced. He forgot himself that he was a king. Even his wife laughed at him. But because of God, the Bible says David He danced, he danced, he danced. His garments fall down.
Amen, amen.
Amen.
Jua kumshukuru Mungu.
Know how to thank God.
Sio mpaka ukuye hapa ulalamike ulalamike, hapana.
It's not a must for you to come here and shout and shout.
Ndio sababu wakati mwingine Mungu anasema maombi yenu ni kelele.
Sometimes God says your prayers are noise in his ear.
Huenda alitamani umshukuru tu kwa nyimbo, sasa unamletea maneno, anaona upuuzi huu.
Maybe he just wanted us to sing a song for him. You bring him words. He sees something wrong.
Amen, amen.
Amen.
Msomaji wangu, nisomee tena Wathesalonike
My reader, I read Thessalonians chapter 5, verse 16 to 18.
5:16 18. Wathesalonike wa kwanza.
First Thessalonians.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Furahini siku zote,
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma,
ombeni bila kukoma, mshukuruni kwa kila jambo,
mshukuruni kwa kila jambo,
For everything,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo
maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu.
because that's the will of God.
Yesu. Amen.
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 Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Simama tushukuru Mungu.
Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Nahitaji leo ushukuru Mungu. Amen. Ndiyo, hiyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Tunakurudishia ndiyo, hiyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Hiyo ndiyo, tunakurudishia utukufu wako Baba.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Oh, nataka ushukuru Mungu leo. Haleluya. Ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Ndiyo, hiyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Iyo, iyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Ni wewe unajua kile ambacho Bwana alikutendea. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Iyo, iyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Iyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Tunakurudishia utukufu wako Baba, ya utukufu wako. Tunakurudishia utukufu wako Baba. Tunakurudishia utukufu wako Baba, ya utukufu wako. Tunakurudishia utukufu wako Baba, utukufu wako. Tunakurudishia utukufu wako Baba. Endelea kuinua moyo wako kwa Bwana. Huu ni muda wa kumtukuza Mungu, ni muda wa kumsifu Mungu, ni muda wa kukumbuka matendo makubwa ya Bwana. Haleluya! Ni muda wa kukumbuka mahali ambapo Bwana alikutoa, ni mahali pa kumwambia Bwana, ulinitoa kwenye mavumbi, sasa umenikalisha na wenye heshima. Ni muda, endelea kufikiri yale Bwana amekutendea ndani ya maisha yako, ukiusogeza moyo wako kwa Bwana, ukimsogelea Mungu na kumwambia Bwana, natamani leo niseme na wewe, ninatamani leo Bwana zungumza na moyo wangu. Haleluya! Oh, haleluya! Yesu, Oh Baba. Yesu, haleluya. Na utukufu wako Baba. Hata kusimama kama hivi, ni muda wa kushukuru Mungu. Usimbariki na kitu, tembea tembea katika eneo lote, umtukuze Mungu wako. Haleluya, tunakutukuza Baba. Haleluya, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Haleluya, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Yesu yuko Mungu, oh, mwenye utukufu na enzi, ni wewe Bwana wa majeshi, uliye hai, uliyetenda wema wako na wema wako. Yesu amekuponyea ndoa, ameponya walio wengi wamebarikiwa wewe. Yesu wastahili Bwana, oh, wastahili Baba. Haleluya. Yesu tunakurejeshea utukufu wako Baba. Haleluya, haleluya, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Oh, tunakurejeshea utukufu wako Baba. Tunakurejeshea utukufu wako Baba. Nindera kukushima, nindera kukushima, ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Shima, nindera kukushima, ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Haleluya. Yesu nahitaji kukushukuru Bwana, nahitaji kukushukuru. Nindera kukushima, nindera kukushima, ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Nindera kukushima, nindera kukushima, ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Usimtazame mwenzako, sifu Mungu wako. Nindera kukushima, nindera kukushima, ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Amekuponyea watoto, amekuponyea mume wako, amekuponyea mke wako. Haleluya. Ametia baraka ndani ya nyumba yako. Mwambie Bwana ni wewe tu. Oh Yesu, haleluya. Wangu nindera kukushima. Oh, ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Tukuza Mungu wako, tukuza Mungu wako. Yesu wewe tu. Ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Ewe Yesu wangu, nindera kukushima. Bwana amefungua milango ambayo ilikuwa imefungwa kwako. Mwambie Bwana asante.
Mungu, shukuru Mungu, paza sauti, paza sauti, shukuru Mungu katika yale amekutendea. Yale malango yalikuwa yamefungwa, Bwana akayafungua. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Tukuza Mungu wako, tukuza Mungu wako. Ni muda wa kumtukuza, wa kumwambia Baba asante, Baba asante. Yesu, umetenda mambo makubwa, umetenda ya ajabu, umetenda jambo. Baba, acha nishukuru, acha nikutukuze, acha nikuinue, acha nikuimbie. Bwana umetenda. Asante Baba, asante Jehova, asante Mungu wangu, asante Bwana wa mabwana, asante mweza yote, asante mwenye mbingu na nchi, asante kwa baraka zako juu ya watoto wako. Asante Mungu wa mbinguni, ulifungua Bwana visivyoweza kufunguliwa, uliponya wasioweza kuponya. Yesu, uliokoa walioangamia mitego. Baba, ninashukuru, ninashukuru, ninasema asante Bwana wangu, ninasema asante Mungu wangu, umenitendea mambo ya ajabu, umenitendea makuu na ishara Bwana. Asante Bwana, asante Bwana wangu, asante Jehova, asante Jehova. Oh, haleluya! Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Haleluya! Uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante waweza, asante waweza, asante waweza, asante waweza, asante waweza. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa wafalme, mwamba uliye hai. Oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo Baba, ndiyo mwamba, ndiyo Baba. Asante Yesu, uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana, uinuliwe Mfalme, mwamba uliye hai. Yesu Baba, unayetenda makuu maishani mwetu, unayetenda ishara maishani mwetu. Oh Bwana, asante Yesu, unayeondoa pazia lililofungwa mbele yetu Bwana. Baba, asante, asante Bwana. Ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Baba, twakurudishia utukufu, twakurudishia utukufu, twakurudisha. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Baba, uko utukufu, ndiyo Bwana Yesu, ushukuriwe Mungu wangu, wewe uliyepasua bahari ya Shamu, wewe uliyetufanya tukavuka Bwana bahari kuu, Yesu, na kutuleta mahali hapa. Ni wewe Bwana ambaye tunarudishia shukrani Bwana, ni wewe Bwana ambaye tunatukuza, ee Mungu wetu. Ulitupasulia bahari ya Shamu kama ulivyopasulia wana wa Israeli, ulitupasulia bahari ya Shamu Yesu, ukatupitisha juu kama alivyopita malaika. Oh Bwana, asante Yesu, asante, asante.
Yesu, furika, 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 furika. Baba, furika ndani ya hema lako. Acha mfuriko, acha mfuriko. Yes, jaza, jaza Bwana. Uwepo wako mwema, uwepo wako mwema, uwepo wako mwema, uwepo wako uko ndani ya hema lako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Asante Yesu, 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 asante. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana. Upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa. Tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Uinuliwe, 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 uinuliwe. Wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, wewe upewe sifa. Endelea tu kusogeza moyo wako kwa Bwana. Lipo jambo Bwana iko nalifanya, lipo jambo Bwana iko nalifanya. Oh, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, upewe. Wewe ndiye mwamba, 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 ndiye mwamba, wewe ndiye mwamba, wewe ndiye mwamba. Kwa hiyo tutaenda kushangilia. Mtasema moja, mbili, tatu, tutapiga vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Moja, mbili, tatu, shangilia Yesu. Piga vigelegele.